Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ya Wema pamoja na Aunty Ezekiel. Hawa ni miongoni mwa maswaiba wakubwa sana ambao baadhi ya watu walikuwa wakipenda tu kuona urafiki wao unazidi kunoga, lakini taarifa zilizotufikia tunafahamishwa kwamba wawili hawa si marafiki tena, hali ni tete. Ule urafiki wao tunasema kama penzi lao, si ndio, limewaka moto, hawaelewani, hawapatani, hawapikwi chungu kimoja wakaiva. Na ndio maana siku za hivi karibuni tumekuwa tukiona utofauti hata katika Instagram page zao, hatuoni wakisapotiana, mpaka baadhi ya watu wakawa wanajiuliza, wanasema kwamba nini kinaendelea kati ya Wema na Aunty? Kwa nini imekuwa hivi tena jamani? Wakati walikuwa ni marafiki wawili ambao walikuwa wanapendezana, wakivaa zile nguo zao sare. Kama kuna harusi moja walienda ya Romeo, walikuwa wamependeza kweli kweli, sijui wameenda hotelini, wamepiga taulo zile za hotelini sare, wameenda wapi sare, na wametunzana hadi magari, maduka. Nini sasa kimekuwa chanzo cha kuja kuharibu urafiki wao wa muda wote huo? Kwa si mara ya kwanza kwa Wema na Aunty kutofautiana, kama unajua wameshatofautiana miaka ya nyuma huko wakaja wakapatana, lakini hii ya mwaka huu imekuja wakati ambao kila mmoja alikuwa akitazamia na kusema kwamba baada ya Aunty na Moze kurudiana, sidhani kama urafiki wa Wema na Aunty utaendelea. Sasa kumbe wanasema lisemwalo lipo kama halipo laja. Taarifa inasema kwamba urafiki wa Wema na Aunty Ezekiel wasambaratika. Kwa mujibu wa taarifa, mastaa hao hawazungumzi kwa sasa, huku ndugu mmoja wa Wema akidaiwa ndiye amesababisha ugomvi huo. Kwa hiyo kumbe ndugu wa Wema ndiye aliyesababisha ugomvi huo. Taarifa ikaendelea kusema kwamba kwa upande wa mama Wema amethibitisha hilo na kuiambia chanzo cha habari kuwa hawezi kumchagulia Wema marafiki sababu ni mtu mzima, na pia Wema na Aunty walishagombana kipindi cha nyuma kisha wakapatana tena, hivyo wanaweza kumaliza tofauti zao na kuwa marafiki tena. Hiyo ni kauli ya mama yake na Wema Isaac Abraham Sepetu, Bi Mariam Sepetu. Sasa da, mambo ni mengi, muda hautoshi. Chanzo kinasema kwamba urafiki umesambaratika na aliyeweza kusambaratisha urafiki huo ni ndugu wa Wema. Watu wanajiuliza ni nani huyu ambaye amekuwa chanzo cha wawili hawa kutokupatana? Ni nani ambaye amesababisha haya? Tumefahamishwa kwamba ni ndugu wa Wema. Kwa sasa Wema amekuwa karibu sana dada yake ambaye anaitwa Nuru Sepetu. Instagram page yake anatumia @NsunaSepetu. Huyu dada tumefahamishwa kwamba ndiye msimamizi wa kazi za Wema kwa sasa, kwa sababu Wema alikuwa ni mtu ambaye unakuta labda akienda sehemu anaenda na auntie, akienda kusaini mkataba anakuwa na yule personal secretary wake Neema Ndepanya, lakini pia auntie anakuwepo pale Bennett kama rafiki ambaye wamekuwa wakisapotiana. Lakini kama mwezi mmoja uliopita Wema alikuwa brand ambassador wa nywele fulani hivi ambazo alienda kutambulishwa na amekuwa akizisuka, kama umekuwa ukiangalia baadhi ya picha zake, kwa amekuwa akitangaza zile nywele rasta fulani hivi. Kwa hiyo Wema akasema kwamba kwa sasa atakuwa akisimamiwa na dada yake kazi zake, let's say anaenda kusaini mkataba atakuwa pembeni na dada yake, hahitaji watu tu wengine kama marafiki ambao unakuta wanakuwa si wema kwake. Kwa hiyo dada yake ndiye atakuwa rafiki yake mkubwa. Ile kauli iliweza kujajiwa na watu kwa namna tofauti kwamba hahitaji kama marafiki wengi au watu wengi kuwa wanamzunguka, ni bora akawa na ndugu yake, kwani anaamini kwamba ndugu hawezi kuwa snitch kwako au ndugu hawezi kufanyia jambo baya. Mimi nikasema mbona kauli imekuja kwa wakati huu? Na pale hakuonekana auntie, ni watu ambao wamekuwa wakiongozana mara nyingi sana. Watu wakasema no, unajua tu anaenda tu kusaini mkataba afu mwenzako amekula dili, unamsindikiza vya nini? Msindikize mkale bata, msindikize sehemu kama hizo. Lakini watu wanasema moja kwa moja ule ujumbe ulikuwa ukimlenga Wema. Sasa taarifa inaendelea kusema kwamba baada ya vuguvugu hilo kutokea, kumbe ndugu wa Wema ndiye aliyekuwa chanzo. Kwa hiyo inasemekana huyo ndugu wa Wema alikuwa anatakiwa auntie na Wema waende sehemu, lakini yule ndugu wa Wema akaingiza figisu zake, Wema akashindwa kwenda, hatimaye kama vile wakajibizana vibaya Wema na auntie, na hatimaye wakatofautiana. Na ndio maana hata kwa sasa hatuoni wakikomentiana katika posti, hata wakipostiana, kwa sababu imekuwa ni kawaida kukuta picha za Wema kwenye peji ya auntie au kukuta picha za auntie kwenye peji ya Wema. Si kwamba kwa sasa wamefuta, no, bado zinaendelea kuwepo, lakini taarifa imetueleza kwamba wawili hawa hawapikwi chungu kimoja wakaiva. Na muda huo stories zikiwa zinaendelea katika mitandao mbalimbali kwamba wawili hawa hawaelewani, Aunty pia amedhihirisha kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna dongo fulani hivi kama amelituma na ameliposti asubuhi ya leo, akaandika kwamba muda mwingine Mwenyezi Mungu anakupitisha katika changamoto fulani peke yako ili uelewe kuwa haumhitaji mtu yoyote bali yeye peke yake. Ni kauli fulani ambayo ni kama vile inspiration fulani ya kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katika maisha yako na kujithamini wewe na kuonyesha kwamba kuna muda Mwenyezi Mungu atakuonyesha kwamba huhitaji mtu mwingine katika maisha yako ambaye awepo asiwepo anaweza asikuongezee kitu, bali ni Mungu pekee. Watu wakaitafsiri kauli wakasema kwamba huyu auntie anaona sasa hivi Wema si kitu, na ndio maana anasema kwamba muda mwingine Mwenyezi Mungu anakupitisha katika changamoto fulani peke yako ili uelewe kuwa haumhitaji mtu yoyote bali yeye peke yake. Kwa hiyo kumbe auntie hamuhitaji mtu yoyote bali Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sawa? Imefikia hatua anti wa kuanza kumpiga madongo Wema, kweli hali si shwari. Na mama Wema alikuwa anafanya interview akaulizwa vipi kuhusiana na watoto wako ambao umekuwa nao karibu na ni watoto wako ambao unawajua vizuri, kwa sababu urafiki wa anti na Wema haujaanza jana. Since 2006 katika mashindano ya Miss Tanzania, Wema alikuwa wa kwanza, wa pili alikuwa ni Jokate Alban Mwegelo, wa tatu alikuwa dada mmoja anaitwa Lisa, lakini pia anti alikuwa kama watano hivi. Kwa hiyo anti pia alishiriki Miss Tanzania, ndipo ambapo walijuana mpaka leo wamefika hapo walipofika. Na hata unakumbuka kipindi kile anti ni mjamzito, Wema alikuwa kama vile ujauzito wake, yani wanakuwa pamoja, wanacheka, wanafurahi. Na hata mtoto Wema amekuwa akisema kwamba mtoto wa anti ni mtoto wake. Kwa hiyo mama akaulizwa vipi kuhusiana na watoto wako, imekuwaje? Mama akasema no, siwezi kumchagulia Wema marafiki. Kauli ya mama pia kama vile inakuwa inakuja na utata. Kwa nini mama asiseme kwamba najaribu labda kuzungumza nao au kuna hichi na hichi kinaendelea, lakini anasema kwamba hawezi kumchagulia Wema marafiki. Kwa hiyo Wema akisema kwamba mimi kuanzia leo anti si rafiki yangu, mama pia anafuata alilolisema mtoto wake, kwa sababu ana imani mtoto wake ni mtu mzima na hawezi kumchagulia marafiki, kama ilivyokuwa kwa Kajala. Si unafahamu Kajala na Wema walikuwa marafiki sana, lakini walivyokuja kutofautiana, mama pia akawa anamsemea Kajala. Kama unakumbuka kuna siku ilisikika sauti ya mama Wema anasema kwamba yani unambebea rafiki yako bwana, kwa nini unambebea bwana? We Kajala wewe, hao unaowatuma sijui nini, vitu kama hizo vikazungumzika sana katika mitandao, sema ni stories zilizopita. Kwa hiyo mama yeye amekuwa yuko upande wa mtoto wake kila linapotokea jambo. Kwa hiyo ilibidi aulizwe, je, katika hili la anti na Wema, yeye kama mama ana play part gani, yuko upande gani na anawashauri kitu gani? Akasema no, Wema ni mtu mzima, siwezi kumchagulia Wema rafiki. Alafu akasema kwamba anti na Wema walishawahi kutofautiana, kwa hiyo kama walitofautiana wakaja wakaelewana, basi na imani pia wataelewana. Kwa hiyo ndio kwa kauli ya mama Wema kwa kile alichokijibu baada ya kuulizwa kuhusiana na kinachoendelea kati ya anti na Wema. Lakini sasa turejee siku za nyuma hapo, nakumbuka mwaka jana mwishoni yule mwezi wa 11 anti ndo huwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, na alikuwa ametimiza miaka, alisema miaka 39 I think, yes. Yeye alituambia ametimiza miaka 39. Na sijui kama ndo umri wake kweli au aliamua kuzungumza vile. Anti alifanya ile birthday party yake kwenye kile kipabu chake cha The Lux, na walienda watu tofauti tofauti, miongoni mwao alikuwepo Diamond, alikuwepo Moze, na hiyo siku ndo tulitambua kwamba anti na Moze wamerudiana. Kama ambavyo unafahamu wamekaa muda mrefu pasi na kuwa na maelewano kati ya anti na Mose Iyobo, mpaka kila mmoja akawa anachepuka kwa upande wake, lakini walikuja kuamua kurudiana. Kwa hiyo tuliona anti akamlisha Moze keki kwa manjonjo nini na nini. Wema pia alikuwepo katika ile birthday party ya anti. Kwa hiyo sasa baada ya kuelewana kwao, watu wakasema kwamba tujiandae, urafiki wa anti na Wema utakufa. Nikauliza kwa nini? Tukaanza kupewa fact. Tukaambiwa unajua anti na Wema wamekuwa wakisemekana kwamba wana michezo fulani ambayo sio mizuri, michezo michafu. Kwa hiyo kama mwanaume hawezi kuruhusu iendelee, hawezi kuruhusu aendelee kuwa Bennett, kwamba atahisi ile michezo inaendelea hata kama ni maneno ya watu, michezo haipo. Kwa hiyo Moze hawezi kukubali urafiki wao uendelee. Watu wakawa wanasema kwamba huyo Moze ameanza mahusiano na anti akimkuta Wema na anti ni marafiki, kwa hiyo hawezi kuzuia urafiki wao. Watu wakasema no, mapenzi yana nguvu, unajua mapenzi yana nguvu. Anti kwa sasa anaweza akakataa neno la dada yake, lakini akakubali neno la Moze, na dada yake labda ametoka naye tumbo moja, wamekuwa pamoja, amemsaidia vitu vingi. Huyu ni mwanaume tu, lakini tayari si mwanaume peke yake, ni mzazi mwenzake, ni mtu ambaye anampa usingizi, watu wanasema hivyo, usingizi wake. Kwa hiyo ataweza kumsikiliza Moze ambaye ndo tunasema kama mume wake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu haviwezi kwenda eti kwa sababu Wema ni rafiki yangu sijui nini. No, hapana, haitowezekana. Kwa hicho ambacho walikieleza watu kwamba tutarajie urafiki kuparaganyika, sasa tumeanza kuona matokeo yake na vitu vimekuwa hivyo. Lakini kwa sasa tunaambiwa ndio serious kabisa, mpaka mama Wema ameanza kueleza kwamba hawezi kumchagulia Wema rafiki, ila yeye anajua kwa sababu kama waliwahi kugombana wakapatana, and this time pia wamegombana, watakuja kupatana huko baadaye, ingawa haijulikani itakuwa lini. Lakini tunaangalia kwa mwaka jana bwana, mapenzi yao yalinoga sana. Tuliona katika birthday party ya Wema, anti alimtunza gari fulani kali. Tuliambiwa ile gari ilikuwa ina thamani kama vile ya shilingi milioni 39 hivi, 35 hivi, 39. Kwenye birthday party ya anti Wema akamtunza duka la viatu. Unaona, ni watu ambao wamekuwa wakitunzana baadhi ya vitu. Tukasema kwamba huu ndio urafiki wa raha. Unajua, unamtunza mwenzako gari, anakutunza duka la viatu, next time huyo anamtunza mwenzake nyumba, huyo anamtunza labda kampuni. Maisha yanaenda, kwa vitu kama hizo vinakuwa vinatokea. Kila mmoja akaa na jaji, lakini watu wakaja kuona kama kuna utofauti kwa sababu gari ni anti alimtunza Wema, ila mbona ile gari bado anaiendesha anti? Kwa nini imekuwa hivyo? Hayo ni miongoni mwa maswali ambayo watu walikuwa wakijiuliza sana, kwa sababu mwanzoni ilivyotunzwa ile gari watu wakasema kutoka kuna sponsor ambaye amempa anti ile gari ili aweze kumtunza Wema. Gari ilikuwa inaitwa Vanguard. Yes, nimekumbuka ilikuwa inaitwa Vanguard. Sasa kwamba kuna sponsor amempa anti ile gari amtunze Wema. Siku zikaenda tukaja tukaona gari anaendelea kuiendesha anti, tukasema no, hawa walitaka tu kutuonyeshea katika mitandao kwamba wametunza na gari, lakini hakuna ambacho kimetokea, hakuna ukweli kwamba ni kweli.
Anti amenunua gari kwa ajili ya kumtunza Wema. Maneno yakawa hivyo, lakini wao wanajua nini walikuwa wanafanya. Mpaka leo tunaona gari bado anayo anti. Watu wamekuwa wakijiuliza au alienda kubadilisha rangi, Wema anayo yale aliyotunzwa na anti, lakini duka bado linaendelea kuwa la anti, na watu wanasema kwamba lile duka lilikuwa ni la anti tu, ila anti aliamua kujifanya naye kama vile alitoa zawadi, naye aonekana amepewa zawadi, lakini duka ni la anti. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, lakini tunataarifiwa kwamba wawili hawa hawapikwi chungu kimoja wakaiva, ni kwamba hawaelewani. Wewe una ushauri gani kati ya Aunty Ezekiel pamoja na Wema Sepetu? Una ushauri kitu gani kwamba jamani, nyinyi mmeshakuwa watu wazima, kwa nini msielewane? Kwa nini inakuwa hivi? Na kuna muda mwingine watu kama vile wanakuwa wanafikiria ukaribu wao hivi kwa sababu pia ya Diamond Platnumz. Unajua tena Diamond na Aunty ni watu ambao ni mtu na shemeji yake. Kwa hiyo mbali tuna ushemeji wa Wema, lakini pia kumekuwa kuna ushemeji wa Mose Iyobo, na unafahamu Mose Iyobo ni dancer Diamond. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaendelea chini, wacha tuone yatakuwaje, yakija kufumuka vizuri tutakujuza, lakini taarifa ambayo inaendelea ni hiyo kwamba wawili hawa hawapatani kabisa. Na kwa nini inakuwa hivi tena jamani? Watu walikuwa kuzoea wako pamoja, wanapendezana kama marafiki. Na kuna kauli moja niliona alizungumza anti, anasema yeye anaumizwa na kuona Kajala Masanja na Wema Sepetu hawapatani, kwamba hawaelewani. Si unakumbuka historia ya Kajala? Kajala alivyokuwa magereza, Wema alimtolea shilingi milioni 14 ili kuwa uhuru, kwa sababu anatakiwa kufungwa au milioni 14 fine. Wema alijitolea fedha milioni 14 akamlipia Kajala akatoka. Urafiki wao ukanoga sana, lakini baada ya pale urafiki wao ulikuja ukawa haupo tena, baada ya kusemekana kwamba Kajala amebeba bwana wa Wema, sponsor, watu wanasema vile danga lake, akawa Kajala amelibeba. Kwa hiyo wakatofautiana. Anti anasema ameshajaribu mara kadhaa kuwapatanisha Kajala na Wema, lakini kama mara mbili hivi wanakuwa hawaelewi, yaani wanakuwa hawapatani kabisa. Kila akijaribu anaona hakuna mwelekeo, kwa hiyo akaona bora waache waendelee na maisha yao. Leo hii tena Anti na Wema wanaingia katika mtafaruku. Sasa hapa sijui nani atakuwa mkorofi, watu wanasema hivyo kwa sababu Kajala pia walikosana, Anti tena wanakosana. Wanasema Wema amekuwa ni mtu ambaye yani sijui ni mtu gani, kukosana na marafiki zake ni kawaida sana, kwa sababu ni mtu ambaye anataka kufuatwa sana. Yani ukiwa na urafiki na Wema, wewe ndio uwe chini sana, unakuwa unajinyong'onyeza kwake, kitendo ambacho baadhi ya watu wanasema kwamba sio sawa, kwa sababu wewe kwa nini kila siku uonekane wewe ndio uko chini, yeye anakuwa yuko juu, kwa sababu ana nyota sana au mimi sijui, lakini hayo ni maneno ambayo yamekuwa yakisemwa na watu wao wa karibu. Kwa hiyo wacha tuone kitakachotokea. Usite kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Kama bado hujasubscribe, ni kuombe ubonyeze neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tuko tunakujuza. Shukrani sana, endelea kuwa na sisi, nikutakie siku njema, kwa heri.